Lakini kubwa zaidi, hey, Mikoi Kisugu, heri ya mwaka mpya.
Ah, safi. Nawe pia ni jambo la kumshukuru. 2025 imekwisha, tuko 25 26. Kimsingi kiutaratibu tunasema tuko katika mwaka mpya. Lakini mimi ninachokiamini kila siku inakuwa mpya. Lakini namna ambavyo dunia inavyotaka basi twende nayo namna ambavyo dunia ilivyo na sisi ambavyo tu lazima twende dunia inavyotaka. Niko kwa vingine, nimekuja kivingine. Kuna namna ambavyo 26 tunawapaje burudani watazamaji wetu na wale ambao wanatusupport.
Unaamka na Kisugu pale.
Yes, Amka na Kisugu asubuhi, njoo kwenye Amka na Kisugu asubuhi unapata burudani, utaenjoy.
Mikoi Kisugu, tuanzie hapa. Tupo kwenye dirisha dogo la usajili ambalo tayari limekwisha kufunguliwa na taarifa ambayo iko trending hivi sasa ni taarifa ambayo imetoka kuhusiana na Simba kumrejesha mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwenye viunga vya Msimbazi. Hii taarifa umekutana nayo Kisugu?
Ya, taarifa nimekutana nayo. Nimekutana nayo hii taarifa na nimeiona kwa namna moja au nyingine. Lakini niseme tu mpira hauna adui wa kudumu. Na wala hauna rafiki wa kudumu. Na naamini leo kila mwandishi nikikutana naye historia lazima ataniuliza. Lakini wache tuwape watu kile ambacho cha 2026 ili waelewe football ni nini. Wako watu wanaamini ni ajabu sana kuona Clatous Chota Chama endapo ikawa kweli katika hii historia ambayo inazungumziwa kurejea katika Simba. Wanaona ajabu. Lakini si kwa mara ya kwanza kwa wachezaji wa Kitanzania, wachezaji wanaocheza kwenye ligi yetu kutoka timu moja kwenda timu nyingine na kurudi timu ambayo iliyotoka. Acha historia, acha shahidi mbalimbali zinazofanyika nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini historia za ndani zipo. Leo Salome, nitakupa faida kwa sababu 2006, acha mimi nikukumbushe.
Nipe faida.
Yuko mchezaji, nendeni mkawaambie watazamaji wenu. Alikuwa anaitwa Method Mogera, fundi. Huyo ndio kiungo wa boli wa kweli nazungumzia. Leo hii watu wakiangalia, kuna wazee watanipigia simu kwa kuona namna ambavyo nimekwenda kuwakumbusha mbali. Ndio mchezaji ambaye aliingia kwenye historia nzuri na historia kubwa. Alianza Simba Sports akaenda kuchezea Dar es Salaam Young Africans. Anaitwa Method Mogera, fundi.
Fundi.
Lakini ukiachia fundi 90 91, moja katika wachezaji ambao watu hawakuamini kwamba angeenda kucheza Dar es Salaam Young Africans, anaitwa Zamon Mogera Golden Boy. Mogera tunakwenda naye Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano, tukiamini Mogera tunamtumia, ghafla Mogera akaenda kuitumia Dar es Salaam Yanga Africa 99 1. Lakini ukizungumzia, nimezungumzia Method Mogera fundi. Nitazungumzia mtu mmoja anaitwa Deo Njoole OCD. Tafsiri ya maneno matatu, alikuwa anaitwa OCD. Kwa mara ya kwanza almarhum Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Abasi Gulamali, mfadhili ambaye aliyekuja kwa nguvu kubwa wakati anapambana na Azim Dewji kwenye football ya Tanzania, anakwenda kumchukua Deo Njole. Unamjua Juma Kaseja, Juma Kejo?
Namfahamu.
Aliitumikia Simba, akaenda Dar es Salaam Young Africans, akarudi Simba.
Tanzania One.
Acha Deo Njole. Nani huyu unamtaja sasa hivi Juma Kaseja?
Juma Kaseja.
Rudisha kumbukumbu kwa Emmanuel Arnold Okwi. Sina maana katika haya ninayozungumza na kwenda kumdhihirisha na kuadhirisha watu kwamba Chama anarudi wapi Simba, lakini nawafungua masikio yao na vichwa vyao wajue mchezaji katika hizi timu mbili kwenda na kurudi ni jambo
la kawaida, kama ilivyokuwa pia kwa mchezaji tunasema mtukutu Bernard Morrison,
fundi wa mpira.
Alitoka Yanga akaja Simba akarudi Yanga.
Fundi wa mpira Bernard Morrison. Lakini niseme tu leo kuna sajili zinafanyika kwenye dirisha dogo. Kuna timu nne, moja japokuwa sijaisikia, lakini naamini nayo itakwenda kufanya usajili kuelekea katika dirisha hili dogo. Kuna Simba Sports, Dar es Salaam Young Africans, Singida Black Star na Azam Football Club. Matajiri wa Chamazi hawa. 2026 Salome, kuna vitu vingi kutoka kwangu.
Madini ni mengi.
Yes, na watu watapata. Hapa nataka niwasihi hivi vilabu, moja ya hisia wao wanatakiwa wajue wanashiriki katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Hapo nyuma tulikuwa na kanuni ambayo inayokwenda kumkataza mchezaji ameshatumikia mashindano ya shirikisho kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Ilikuwa hiyo kanuni ipo?
Ilikuwepo.
Je, ile kanuni iliyokuwepo imekwenda kufanyiwa marekebisho? Kama imekwenda kufanyiwa marekebisho, ni wapongeze vilabu vyote ambavyo vinajiandaa kwenye usajili, kusajili kwenye dirisha dogo kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Ni wasihi endapo kama ile kanuni haijafanyiwa marekebisho, siamini kama tunapaswa kufanya sajili kubwa kana kwamba hizo ambazo zinazokwenda kufanyika.
Mikoi Kisugu.
Tulia wewe Salome. 2026.
Madini matupu.
Mimi hapa Imamu 2026. Kwa hiyo nia yangu na mazumuni yangu kuona namna ambavyo hapo mwanzo baada ya kufuatilia niliona ile kanuni inakwenda kufanyiwa amendment, lakini bado sijaona wapi ile kanuni wameirelease kwa maana kwamba kwenda kutumika hiyo kanuni.
Ukiwa hiyo una maana gani?
Leo nizungumzie Simba Sports. Yaani maana yangu Salome, tunapokwenda kumsajili mfano Clatous Chota Chama, je, kanuni inamruhusu kwenda kuitumikia Simba kwenye mashindano ya kimataifa?
Mataifa.
Hapo nyuma kanuni ilikuwa haisemi, lakini nimesema hapo kati walikuwa wanajaribu kuifanyia amendment. Baada ya kuifanyia amendment ile kanuni imekuwa released kwenda kutumika. Kisugu wa 26 huyo.
Nimemwelewa Kisugu hapo vizuri. Jambo la kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa.
Kanuni iko released, inaruhusu, na kama hairuhusu, kama Simba tunapaswa kufanya usajili mkubwa. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna rafiki yangu ana chombo cha online TV anaitwa Mr. Ngwale. Mtu wa Bible sana.
Kafanyaje?
Siku moja tulikaa akawa ananipitisha kwenye Bible moja akanipa mstari unaosema mimi ndimi njia uzima wa kweli.
Ukiwa na maana gani?
Huwezi kwenda kwa baba ila kwa Ngwale ananifundisha wakati huo. Yes. Sisi tunachokiamini watu wa Simba, ligi ya NBC tunaithamini sana, lakini kwetu ni njia ya kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndugu waandishi wa habari, lazima kuna muda na nyinyi mtengeneze hoja za kwenda kuwastua hivi vilabu. Mimi naamini kwa stori ambazo ziko mtaani hususan Clatous Chota Chama. Nilizungumza hapo awali, mpira hauna rafiki wa kudumu na wala hana adui
wa kudumu.
Steven Barker, kocha mkuu wa Simba Sports, kama ametoa pendekezo ya kumtaka Clatous Chota Chama arejee kwenye Simba, viongozi wa Simba waende wakatekeleze amri na maagizo ya mwalimu wetu.
Kama imetoka kwa kocha.
Yes.
Kisugu.
Lakini we kama Kisugu unasemaje? Ukiachana na kanuni ambayo umezungumza kama inamruhusu Chama kutoka kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambako amesajiliwa kuja kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana nao masuala ya kanuni, wewe uko tayari, unaona bado Chama pengo lake liko Simba?
Sitaki kuzungumzia pengo, nataka kuzungumzia performance. Mimi naamini performance ya Chama iko vizuri. Leo ukiwachukua viungo hawa wengi, rekodi yake inambeba wakati yuko Singida Black Star, kwenye rekodi zinambeba wakati yuko Singida Black Star. Isipokuwa waandishi hamtaki kuona rekodi zake kuondokana na namna ambavyo timu anafanyaje anaitumikia. Mimi naamini kwenye uwezo wake. Mimi naamini kwenye uwezo wake.
Kisugu.
Clatous Chota Chama alivyotoka Simba kuna mgawanyiko, kuna watu wanasema pengo lake lilizibwa na kuna watu wanasema pengo lake
bado lipo.
Alivyotoka Simba akaenda Dar es Salaam Young Africans akaondoka. Ushahidi ninao mpaka leo pengo lake hawajaziba, wanatapatapa. Juzi wameuziwa Kanyaboya, wakanunua Kanyaboya wana
Kisugu. Lakini kwa Chama pale pa mashabiki kama mnakuwa vigeugeu, wakati ameenda Young African nilisema nyinyi mmeshamtumia na zama zake zimeisha. Mwenyewe pia ulisema tayari zama zake zimeisha.
Huo ndo football.
Leo anarudi mnasema yuko bora.
Huo ndo mpira.
Mbona mnakuwa vigeugeu?
Na ndio maana nikajua waandishi mtahoji ile, na nimesema Mpira hauna rafiki wa kudumu na wala hauna adui wa kudumu.
Tuamini lipi sasa KISUGU?
Amini kile ambacho wewe unachotaka kukiamini. Sababu kila mmoja na imani yake. Kuna mwingine anaamini akinywa maji atakuwa tajiri, kuna mwingine anaamini akaenda kwenye bahari ya Hindi akaogelea atakuwa nini? Tajiri. Kuna mwingine ataamini kwamba mimi utajiri wangu nitakwenda kanisani kwa kuomba sana. Kuna mwingine anaamini kwamba mimi nikienda msikitini nitaomba nitafanikiwa. Kwa hiyo amini wewe unacho
Msemo wangu.
Amina.
amini.
Wewe
Mimi binafsi nimesema na nitaendelea kusema, nitaheshimu uwezo wa Chama.
Ni kama skauti imeshindwa kufanya kazi yake. Inaaminika kwamba kuna wachezaji wanaweza kuwa bora wapo zaidi hata ya Chama. Skauti ya Simba imeshindwa kufanya kazi yake na kurejea kwa Clatous Chota Chama.
Mtazamo wako na muono wako. Na mimi naamini Salome, pini nilopiga sikutarajia kama ungeendelea historia ya Chama kuizungumza. Wewe unavyoongea na kuuliza maswali, watu wa Mtanange wanakwenda kuangalia. Wataenda kucomment pale Salome, utaambiwa maneno magumu. Nimesema kutoka kwenye timu na kurudi ni jambo la kawaida. Nikamtolea mfano Juma KJ K Juma Kaseja, nikamtolea mfano si ndio? Nimemtolea mfano, wewe mwenyewe ukasema Bernard Morrison. Lakini kwa sababu nyinyi mnaamini kwenye rangi nyeupe ndio mifano asili, twendeni tukamwangalia Cristiano Ronaldo Manchester United.
shida mnakuwa vigeugeu.
Tulia kwanza, tulia. Tulia kwanza. Tulia. Mavara tulia.
Mnakuwa vigeugeu.
Kwanza leo Mavara saa 7 biliani tunakula wapi?
Umesema kwa Fetete.
Tutakwenda kwa Fetete. Hilo ndio jambo lenyewe mimi nitakuwa.
Haina shida. Shida mnakuwa
Mavara niseme ndio mchezo wa mpira namna ambavyo ulivyo.
Kwa hiyo mnatudanganya.
Tafuta ushahidi wowote mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakati Clatous Chota Chama anacheza Simba aliyekuwa anampa sifa. Yupo?
Wapo.
Nani?
Rais wa klabu Engineer Hersi aliwahi kumsifia Chama wakati
Aliwahi kumsifia sana.
Kipindi gani? Kipindi gani?
yupo Simba.
Wakati yuko Simba. Basi wakati huo mipango ya kumsajili ilikuwa kashamaliza wewe.
Walikuwa wanatengenezea mazingira.
Tengenezea mazingira ya kuaminisha mashabiki kwamba tutamchukua wasije wakaleta complain.
Kwa hiyo mliumia wakati Chama ameondoka.
Ndio uhalisia.
Mliumia kumbe.
Yawezekana kuna watu wanaumia na inawezekana kuna watu wasioumia, kwa sababu katika dunia kuna vitu viwili lazima nikwambie Mavara. Kitu cha kwanza Mavara kilichopo, ukimwona mwanadamu anakubalika na watu wote ana shida. Ili wanadamu wako ukamilike lazima upinzani wa watu. We Mavara ukija kwenye hiki kichwa tulia.
Mimi nimetulia.
Na kwa nini nasema hivi? Mifano ninayo.
Mimi
Unajua mimi mwalimu wangu wa Biblia Ngwale lazima nitamkumbuka.
kumbe mwalimu
Twende tukaangalie historia ya Yesu, alikubalika na watu wote?
Hapana.
Twende tukaangalie historia ya Muhammad, alikubalika na watu wote?
Hapana.
Twende tukaangalie historia ya Nabii Nuhu, alikubalika na watu wote? Kama watu wote hawakumkubali, walikuwa wanamkubali na kumkataa, kwa nini wewe uamini kwamba Chama Simba alikuwa anamkubali watu wote? Maana yake kuna watu walikuwa wanamkubali na kuna watu walikuwa wanafanyaje? Wanamkataa.
Wanamkataa.
KISUGU, umeongea vizuri, lakini kubwa zaidi mjadala wa Clatous Chama kurudi Simba, watu wengi wanavyoamini, watu wa mpira, ni kwamba Chama pia umri umesogea. Tukizungumzia Chama ambaye alihudumu na kuweka rekodi nyingi akiwa na Simba ambazo ziko CAF, sio Chama huyu wa leo, unaona kabisa kiwango chake kimeshuka. Ni sahihi kwa uwezo alionao sasa Clatous Chama, kwa malengo ya Simba na ya boss Mohamed Dewji kwamba anataka kombe la Afrika, kumrudisha Clatous Chota Chama ndani ya timu?
Nimefurahi sana swali lako Rashidi. Lakini niseme timu hizi zinaposajili zinakuwa na malengo na target yake.
Sawa.
Ziko timu zinasajili kwa ajili ya kupata mafanikio na kufanya biashara, lakini timu zinasajili kwa ajili ya kupata mafanikio sio kwa kupata nini? Kufanya biashara. Lengo la timu ni nini kwa kumsajili mchezaji ambaye inaonekana age imefanyaje? Imekwenda. Yawezekana timu wao wakaamini kwamba mchezaji huyu tukimsajili tutapata nini? Tutapata mafanikio. Kwa hiyo acha niseme wao wanaosajili ndio wanajua malengo ya timu ni nini.
Hapo hapo sasa ni kuongezea wakati umesema kwamba wao wanaosajili ndio wanajua malengo ya timu. Uko sahihi kabisa, wao ndio wana maamuzi. Lakini wewe kama KISUGU, kama mwanachama, kama shabiki wa Simba, ni sahihi Clatous Chota Chama kurejeshwa ndani ya Simba?
Swali lako zuri, kamuulize kocha wa Simba Steven Barker. Tulia, tulia Rashid, tulia. Nimesema hapo awali na sikuamini kwamba ungeweza kurejea kuuliza neno nini? Swali. Kwanza sijathibitishwa kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji wa nani? Wa Simba.
Hapa historia ni historia, tunazungumzia kuhusu nini? Tetesi. Lakini nimesema hapo awali, endapo kama mwalimu wa Simba Steven Barker amepeleka mapendekezo. Nisikize vizuri Rashid, usirudie tena kuuliza.
Ndio tunahama labda.
Kama amepeleka mapendekezo ya kumtaka Clatous Chota Chama, mimi sina sababu ya kufanyaje. Kwa hiyo ukiniuliza wewe unaonaje, mimi naona chochote kinachotokea sawa. Akirudi nitaendelea kumsupport kwa sababu mchezaji wa Simba. Akiwa nje ya Simba siwezi kumsupport kwa sababu si mchezaji wa Simba.
Sawa, kuhusu uwezo wake sasa.
Kisugu.
Nimejibu pia nalo. Nafikiri Rashid ulichelewa hapa.
Ndio.
Kisugu, kuna vijana wanaachwa pale Young African, AI, maana Dumbia na Balakonta, mjaona nafasi yao, labda mngewachukua pale Simba waweze kuwasaidia hasa kwenye hizi mechi za kimataifa, na hii Januari ndio imefika. Vijana ambao
Bado maswali yenu nafikiri Steven Barker ndo anaweza kuyajibu. Lakini
ni vijana wazuri lakini
niseme tu waandishi mnaukosea mpira. Hans Rafael anaukosea mpira. Farahani anaukosea mpira.
Kaja wote.
Nazareth Upete mzee wa kukopa kopa. Leo kanipigia simu asubuhi anataka nimkopeshe milioni 2. Milioni 2 asubuhi. Anaambia ndugu yangu kama umekaa vizuri nikopeshe milioni 2. Nazareth Upete. Namuuliza milioni 2 ya nini? Anasema ile gari ninotembea nalo deni bado sijamaliza.
Alikodi.
Kwa hiyo niseme tu hao wachezaji wanaoachwa, ninyi akina Mavara ndio mnazungumza na kuwapa historia kubwa na kuwasifia hali ya kuwa hawana sifa ambayo nyinyi mlikuwa mnasifia.
Akina Conte, akina Dumbia.
Rashidi mdogo wangu huwa nikimwambiaga anasema brother unazidi sana na kusema na kusema kwa sababu nahitaji ubadilike. Sijawahi kumuona kwenye maiki yake akisema yale ambayo alikuwa anayasema wakati Musa Conte anakuja Yanga. Alikuja kunioje hapa kwenye ukuta huu. Rashidi anasema mmemkosa kiungo bora. Wewe kiungo bora akakopeshwa japokuwa embe na samani inauzwa, lakini kiungo bora akakopeshwa. Nasikia anakwenda kwa mkopo. Hiyo tandika ukienda kulitaka nanasi ukopeshwe unalinunua kwa keshi.
Kwa kama nanasi sasa.
Nanasi lina thamani linauzwa kupelekwa.
Kwa bwana nanasi.
Kwa hiyo niseme wao juu ya timu zao ndio wana maamuzi namna ambavyo ya kwenda. Lakini nimewasihi na niliwaambia mapema,
Swali.
waende wakafanya kwa maslahi mapana ya virabu hivi, lakini pia waende wakazame kwenye kanuni, kwa sababu mimi naamini kwamba timu zote zinashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Akaangalia kanuni, kama kanuni iko released, basi wana mamlaka kufanya kile ambacho wanastahili kukifanya katika sasa.
Labda kama mdau wa michezo sasa, hizi timu zetu hasa hizi timu za Simba na Yanga ni timu ambazo malengo yake ni makubwa, na tunasikia wanazungumza kwamba malengo ni kulitoa ili kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Inapofika stage kwamba mnawarudisha wachezaji wale wale ambao hakuna hata tetesi za wao kuhitajika sehemu nyingine, inakuwa ina maana gani kama mdau wa mpira sasa wewe?
Na hapo ukirifaa kwa mfano kwa Miquissone ambaye alienda kule akarudi lakini
Rashidi,
Akarudi.
hakudeliver.
Yaani kwamba na unaona hakuna tetesi akihusishwa na vilabu vingine vikubwa kama hivi vinavyoitaka kombe la Champions League.
Rashidi, tuheshimu taaluma.
Yes, sahihi.
Huna swali ambalo utakauliza mimi majibu sina, nimeshajibu yote. Leo nani aliyepewa dhamana katika technical bench kuicoach Simba?
Beka service.
Kama yeye anasema namtaka fulani, nani wakubisha? Ikitokea hilo,
Hakuna. Lakini wengi wanaorudi hawadeliver kila ambacho.
tuheshimu taaluma. Endapo ikitokea kweli, tuheshimu taaluma.
Kwa tusubirie tu siku moja hata Shabalala anaweza karudi.
Tuheshimu taaluma. Tuheshimu taaluma.
Wakati wanazungumzia kuheshimu taaluma, bwana Jean Charles Ahoua anahusishwa kuondoka ndani ya Simba. Ni jambo la kawaida mchezaji kuondoka, lakini endapo ataondoka, unadhani shida itakuwa ni nini?
MVP wa ligi NBC atakuwa ameondoka, historia ameitengeneza vizuri. Ametoka kwao Ivory Coast akiwa MVP, amekuja Tanzania japokuwa hajatangazwa amekuwa MVP. Mimi nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye quality yake ni kubwa, alikuwa anapaswa kuendelea kubaki Simba, lakini mimi naamini kwamba football ni biashara.
Mtu anafanya kutokana na namna ambavyo ilivyo. Kama kuna klabu nyingine ikawa kweli imemtaka, maslahi yamekuwa makubwa zaidi, mimi naamini ni kumteka heri, kwa sababu sisi watu wa Simba tunaamini katika bara la Afrika bado vipaji vingi vipo. Leo wakati tunamleta Jean Charles Ahoua, maneno yalikuwa mengi. Moja, waandishi wa habari mmesema mchezaji wa kawaida Simba kubwa, lakini leo nyinyi waandishi wa habari mmebadilika. Mnauliza akiondoka pengo lake ataliziba nani? Lakini jaribuni kufikiria kabla Charles Ahoua pengo lake nani aliziba. Kwa hiyo naamini bado wachezaji Afrika wako wengi. Na bahati nzuri management ya Simba si wavivu kutafuta nini? Wachezaji. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mimi namappreciate sana, ni mchezaji ambaye akiondoka ameacha historia na ameacha alama kubwa kwenye ligi ya NBC pamoja na timu ya Simba Sports. Kwa hiyo kikubwa tusubirie, dirisha la usajili limefunguliwa tarehe 1, tarehe 30 tutajua nani anatoka, nani anaingia.
Sawa bwana, ngoja tumalize hili swali la timu ya taifa Jumapili. Tunacheza dhidi ya Morocco. Mimi nimesoma comment. Comment unaona kila mtu anazungumza lake, lakini wengi wakikata.
Wacha wazungumze. Tunawaheshimu Morocco. Moja katika mataifa bora kwenye football katika bara la Afrika ni Morocco. Tunawaheshimu kwa sababu ya ukubwa wao, lakini pia tunawaheshimu kwa sababu wao ndio waandaaji wa haya mashindano. Lakini hatutaogopa. Jana bahati nzuri nimepata nafasi ya kuongea na wachezaji wawili wa national team. Moja na saa niliwaambia wao wataingia 11 na sisi tutaingia 11 uwanjani.
We.
Wao wataingia na miguu miwili nasi tutaingia na miguu miwili.
Si ndio unasema?
Na nikamwambia inawezekana.
Wewe ndio ulikuwa unaongea nao?
Yes. Nikamwambia inawezekana.
Kwa tunaweza
Nendeni mkalipambanie, nendeni mkalipiganie taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasikuogopesheni kwenye makaratasi. Rashid, ukiangalia kwenye makaratasi leo utawaona wa Morocco tayari wako mbele zaidi nini ya timu ya taifa Tanzania. Lakini ninyi juzi waandishi mliingia kwenye makaratasi kwenye grupu letu Tanzania mkuipa nafasi ninyi, mpaka uzalendo waandishi uliwashinda. Leo tunazungumzia katika timu zilizoingia 16 bora kwenye bara la Afrika katika mashindano ya AFCON, Tanzania tumo. Kama Ivory Coast aliweza kutokea kwenye best loser kuwa bingwa, Tanzania tunaweza kutokea kwenye best loser kwenda kucheza finali ya mashindano ya AFCON. Mimi nawaamini wanajeshi 25 waliokuwa Morocco chini ya Mwalimu Gamondi wanakwenda kuipambania nchi. Jana nimekaa usiku baada ya kuongea na yule mchezaji na wale wachezaji, nikaangalia historia ya Gamondi. Kwanza, moja katika walimu wana maajabu makubwa, Michael Gamondi. Anakuja Dar es Salaam Young Africans ilikuwa haina historia yoyote kwenye football. Yeye ndo amekuja kutengeneza historia kwenye football ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Akatoka Gamondi akarudi tena Tanzania, akaenda Singida Black Star au ukipenda ite Yanga B. Usiniulize swali.
Na basi tulizi ndio la mwisho.
Sawa.
Usiniulize Rashidi, tutakosana.
Sawa.
Gamondi ndio aliyokwenda kutengeneza historia kwenye Singida Black Star aka Yanga B. Nani anabisha?
Kwamba ni Yanga B.
Taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Gamondi anakuja kutengeneza tena historia na alipeleka 16 bora. Nikisoma hizi rekodi namuona Gamondi anaendelea kutengeneza rekodi na CV nzuri. Amini usiamini, yabebe haya maneno. Morocco anakwenda kufa kwao. Kwanza sisi kutajia Morocco hatuogopi. Kwetu tuna Morocco mbili, tuna Morocco hoteli na tuna Morocco kama kijiji. Hawa Morocco miezi mitatu iliyopita tulicheza nao katika uwanja Benjamin Mkapa, wakapata kigoli chao cha kuzuzia kile. Pascal ananisikia Shindo, Shomari ananisikia Kapombe, Mbwana Ali Samatta ananisikia Captain Kevin John. Wamebeba zamana la taifa ili wakapambane, inawezekana. Taifa la milioni 60, wao ndio wanabeba mioyo ya Watanzania, wao ndio wanabeba matumaini ya Watanzania. Wana kila sababu ya kwenda kuipigania bendera ya Tanzania. Wao ni mabalozi sasa hivi wako Morocco, wamekwenda kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rashidi, nisikilize Rashidi, wakatengeneze vitu vitatu. Moja, wakatengeneze historia ambayo tutawaandika kwenye kalamu ya wino kwenye maisha yao. Wao ndio walipeleka kwa mara ya kwanza fainali au nusu fainali ya mashindano ya AFCON.
Lakini pili, wakatengeneze historia na wakajiuze. Leo unapokwenda kupiga big match katika mechi 16, nikuibia ni siri waandishi wa habari. Jana nilikuwa naingia kwenye Google naangalia mechi inayosubiriwa Afrika nzima na mechi ambayo inatarajiwa kutazamwa na watu wengi katika bara zima la Afrika ni mechi ya Tanzania dhidi ya Morocco. Waende wakajiuze.
Asante sana.
Nimemaliza.
Nimemaliza.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Star.
Mungu ibariki Simba.